Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Sasa asikwambie mtu ni kwamba kitu ambacho huwezi kukifahamu utakuwa unakipata hapa, hauje kusikia story yoyote kwenye mitandao ya kijamii, basi nitakuwa na kudondoshea hapa. Sasa leo bwana, nina ubuyu bwana, nina ubuyu mwingine. Kuna taarifa kibao kwenye mitandao ya kijamii, lakini nilizozipata kuhusiana na Tanasha pamoja na Diamond ni kwamba kuna ugumu ambao unamfanya Tanasha ashindwe kurudiana na Diamond. Je, unajua shida ni nini au tatizo ni kitu gani ambacho au kitu gani ambacho kilifanya mpaka wawili hawa washindwe kurudiana? Yaani Tanasha na Diamond ngoma imekuwa ni ngumu na kila mtu inaonekana kabisa kwamba anavutia upande wake, na inaonekana kabisa kwamba tatizo lipo kwa Diamondplatnumz ambaye inaonekana yuko bize na yule mwanadada ambaye ni mtangazaji wa media yake ya Wasafi, anaenda kwa jina la Aaliyah. Sasa kuna peji moja bwana imeweza kunisogezea hii habari na mimi nikaona hapana isiwe kesi, niweze kushirikiana na wewe hapa tuweze kuzungumzia mambo mawili matatu kuhusiana na issue nzima ya Diamond kutoka na Aaliyah, mtangazaji wake pale kutoka Wasafi Media. Sasa basi, kwenye ile party ambayo alifanya Diamond kwenye yacht pale TZ, inaonekana kabisa kwamba ile party kuna vitu ambavyo watu walikuwa wanajiuliza kwamba Aaliyah inasemekana kwamba anatoka na Simba. Sasa kuna baadhi ya picha ambazo zinaonekana Diamond akiwa karibu na Aaliyah ambaye inaonekana kabisa kwamba huyu ndio ambaye anatoka na Diamond kimya kimya, ambaye anatumika kimya kimya kama watu wanavyozungumza. Sasa watu wakanyaka picha bwana ikionyesha Diamond akiwa na mtangazaji huyo katika boti wakiwa wanafanya yao, wakiwa wanakula bata, na taarifa inasemekana kwamba mwanadada huyo ndiye aliyetumika kumpiga matukio Zari ili aweze kuondoka TZ, na inasemekana kwamba mwanadada huyo aliweza kutumika kuweza kumpiga matukio Zari kwa mara nyingine, kwa sababu mara ya kwanza tunaona ni kwamba aliweza kutumika mwanadada Hamisa Mobetto, lakini baadaye wakaamua sasa waweze kumtumia huyu Aaliyah. Sasa kitu ambacho kinatokea ni kwamba Simba kama Simba inaonekana yeye kama yeye ni kwamba anatamani sana kurudiana na Tanasha Donna Oketch, lakini sasa issue yake ishabumburuka. Wanazengo tayari tushapata udaku na picha unaiona hapo kwenye screen kabisa ikimuonyesha Diamond akiwa na Aaliyah. Kitu kama hiki kinaonekana kabisa kabisa kwamba Diamond na Aaliyah wanatoka kimya kimya, na ndio maana tunaona ugumu uliopo kati ya Diamond na Tanasha kurudiana, kwa sababu ni kama amemfumania hivi. Sasa alisema hivi kwamba usingle lady wa Zari ulianzia hapa, wajumbe Aaliyah mbishi jamani, ka wameondoka wote ila shoga yetu kabaki bosi anuni chezea Alteza wewe, akimaanisha kwamba Diamond aliweza kumnunulia Alteza, mwanadada Aaliyah ambaye ni mtangazaji wake katika media yake ya Wasafi kama zawadi, na kitu hicho kinaonekana kabisa kwamba Diamond alimfanyia hivyo ili kumfanya Aaliyah aweze kubaki na pia kuweza kufanya kazi kwa weledi. Mwisema yuko kazi na bosi wake, mkisema bosi anoni, mkisema next baby loading, maana ni kwamba kuna mtoto mwingine. Yani hapo inaonekana kabisa kwamba Diamond anatafuta mtoto mwingine kwa mwanadada huyu. Kama unafahamu kabisa wakati anatumika Hamisa Mobetto kumpiga matukio Zari, inasemekana kwamba aliweza kujitegesha na Mondi kama kawaida akala chapu mtoto akapatikana. Mkisema Zari huyo ama hapana, Aaliyah mtangazaji wa Safi, mkisema huyu Zari chaku. Kwa hiyo akimaanisha ni chakula. Kwa hiyo anasema hii ni chakula ya Mondi. Kitu kama hicho kinaonekana kabisa kwamba kinazungumziwa sana. Diamond na Aaliyah ndio watu ambao wanamfanya Diamond kushindwa kurudiana na Tanasha Donna Oketch. Sasa nikienda kwenye team Zari nao pia walishawekaga hii story na kusema kwamba huyu inasemekana kwamba anatoka na Aaliyah, yani nani Diamond anatoka na Aaliyah, lakini hawajaiweka wazi na kuonesha kabisa kwamba kuna weakness yoyote ikimuonyesha kwamba Diamond na Aaliyah wana mahusiano, lakini kwa inavyoonekana ni kwamba Diamond ni kama aliweza kuweza ku Sasa basi ni kwamba baada ya Tanasha kujua kabisa kwamba Diamond ameweza kuzingua, ni ndio maana inasemekana kwamba akaamua kuweza kuchukua maamuzi ya kujitenga kabisa na pia kuweza kutafuta mvuto mwingine ili aweze kumvutia Diamond na aweze kuwajibika kama baba. Na kingine ni kwamba Diamond na Tanasha ilikuwa ni familia nzuri sana ambapo waliweza kuwa pamoja, na hata Zura aliweza kuiposti familia hiyo akisema kwamba hii family inajua kucheza na Insta. Kweli mnaamini wameachana? Okay, mlale unono, mtaibika soon. Yani akimaanisha kwamba watakuja kuaibika hawa Team Zari, kwamba msije mkasema kwamba hawa watu wameachana. Yani hata siku moja Diamond hawezi kuachana na Tanasha kwa sababu moja tu, kwamba umbo la Tanasha ndilo ambalo anaipenda Diamond, na hata aliyeweza kumpa ushauri Diamond kuwa alimpa ushauri Tanasha kuweza kwenda kuongeza uzuri kule Turki, ambao ni kule Uturuki. Wazo hilo lilitoka kwa Diamond, na Diamond ni kwamba yeye mwenyewe ndiye aliweza kumpa maelekezo. Sasa baada ya kumpa maelekezo na kutoa pesa, mwisho wa siku kumbe anatoka na Aaliyah, na mwisho wa siku ikaonekana kwamba Diamond ni kwamba anatoka na mwanamke mwingine. Sasa ndio maana tunaona hata hii ngoma mpya inaenda kwa jina la Naanzaje. Naanzaje ni kwamba anaanzaje kumwacha Tanasha Donna Oketch. Ni kama anajutia, ni kama ni kitu ambacho kinamfanya awe katika wakati mgumu ambao unamfanya ashindwe kufanya majukumu yake vizuri, na inamfanya Diamond azidi kuwa na mawazo, kwa sababu akiangalia mtoto bado anaita na bado mtoto mbichi kabisa na hana mambo mengi. Sasa kuna interview moja ambapo Diamond aliweza kuhojiwa na timu zao akasema, oh, that's why she quitted her job huko 254, kwamba aliweza kuacha kazi. Tanasha aliweza kuonyesha moyo kweli anampenda Simba na kuweza kuacha kazi kwenye kituo cha NRG kule nchini Kenya. Our boss akisema, mwingine akasema our boss was so brave sana. Sasa huyu yuko juu na kazi yake huko South Africa. Mwingine akasema kwamba program imehamia Turkey. Mwingine akasema kwamba nimecheka kwa nguvu. Anasema Wiz Kidayo kabisa, na alitoka 245 mbio na malingo kama ya 244 nchi nzima. Mwingine Nasibu Baba T na kupenda, lakini du tangu danganye Bongo Movie Stars unawapeleka SA kwa party ya mwanao kabaki kuionea view sasa. Nilikuogopa Wema akajishaua ako na kupindo Wasafi mpaka leo hii sembuse Donna. Yani akimaanisha Wema Sepetu aweza kujipinda na mwisho wa siku mambo yakazidi kuwa magumu. Msema maskini yani dawa alitumia huyu dem kama tissue paper, hakumfanya poa, alirudi tu Kenya na mtoto sio kwa kama Zari. Alinunuliwa nyumba Saudi, alienda show zake akaenjoy kabisa huyu dem, yani hata kina Babu Tale walikuwa wanamchukia. Sasa hata hana kazi, so sad, akimaanisha kabisa kwamba hata hana kazi ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo ndio hivyo, stories zimeonekana hivyo. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini usisahau kusubscribe, share, like and comment.